Mada yetu ya leo ni uraibu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya uraibu na sherehe. Sherehe ni ghafla ya mara moja. Uraibu ni kile unachorudia rudia, na kwa wingi utapata kuwa kinakudhuru kwa njia nyingi sana. Kinaweza kukuletea madhara, kinaweza kukuletea maafa, kinaweza kukuweka jela, na vile vile pia kinaweza kukugonjesha na kukuletea umaskini ama ufukara wa maisha yako yote. Karibu sana kwa channel hii ya Ndugu Nyongesa, nikupeperushia kutoka hapa Sebuleni. Basi kwa mashabiki wote nawaambia asanteni sana na tuzidi kushiriki katika channel hii. Na wale wote ambaye hawajajiandikisha, basi ni fursa yako, ili wakati wote ule ambaye matoleo yetu yatakuwa tayari, utakuwa wa kwanza kuyapokea na kufaidika. Na kuomba andamane nami nikikupa kisa kidogo ambacho ukikisikiza kwa makini, mwishowe utapata kufaidika na kuona jambo hili la uraibu tunaweza kuling'amua vipi, kwa sababu ni donda sugu ambalo tunajaribu kulificha, lakini huwa halifichiki. Hakuna mnazi ulipandwa ndani ya nyumba ukamea na ukajificha, utajitokeza tu juu shwa. Kwa hivyo chunga sana, chochote unachofanya kwa siri, iko siku kitaona nuru. Ni kuwa either utaibika, utaingia hasara ama utapata madhara. Twende kazi.
Tulikuwa tunapenda sana haswa mambo ya kula chakula mahali ambapo watu wamejaa, kama vile maharusini. Na pia tulikuwa na bahati kwa sababu wakati huo maharusi nao yalikuwa mengi, na haswa hapa pwani kuna yale maharusi ya harusi zile kwa wakati mwingi zilikuwa zinafungishwa siku ya Ijumaa na Jumamosi. Basi tulibahatika tukaona mkokoteni umebeba mabirigedi, na ilikuwa asubuhi sana. Tukaongeleshana na rafiki yangu, kaambia swahiba, mkokoteni ndio ule, mabirigedi matatu yamewekwa ndani makubwa makubwa, tukajua hapa ndipo, na mwiko imeinjikwa hapo karibu na mbele, na wale waliokuwa wakiburuta lile mkokoteni walionekana kuwa ni kama wamechoka, na kwa sababu tulijua mbele kuzuri, basi tulianza kuwafuata, na pindi walipoonyesha unyonge tuliwapatia mkono. Tukatembea kiasi kirefu kidogo, tukapita kadaraja kadogo pale, tukasonga tena. Tulipofika pale walipokuwa wanapeleka masufuria yale, ilikuwa ni muda umepita takriban dakika 45 hivi zisipungue. Tulikuwa tumechoka sana. Cha ajabu na cha kutushangaza ni kuwa masufuria yale yalikuwa yanarudishwa, hayakuwa yanaenda kutumika kupika. Hakukuwa na harusi yoyote, ila ilikuwa ishafanywa jana yake. Basi tulivunjika moyo, tukaishiwa na nguvu, lakini tukasema wala, ipo siku nyingine. Tukaanza mwendo wetu wa kurudi mastakimoni mwetu. Pale njiani basi nilijiuliza maswali mengi, nikasema huu muda nimepoteza, nguvu nimepoteza njiani, na hata mlo ambaye nilijua nitapata pia sikuupata. Fedheha tupu. Kuanzia pale niliapa ya kuwa hata kukapita mabirigedi 20, iwe ni Jumatatu wala Jumapili, sitowahi yafuata kamwe. Nilikuwa nimesoma somo langu vyema. Basi hata wewe ndugu mtazamaji, kuna katabia ambako uko nako, kuna katabia ambako ulikuwa nako na kanakutia hasara. Kuna vyakula ambavyo unaambiwa upunguze kulingana na umri wako.
kulingana na afya yako. Lakini wakati mwingine unajipata umesongea kando, unabugia, ama vingine hata unavibugia hadharani, na vingine unasema basi ingawaje nilikatazwa, lakini nitavichukua kwa viwango vidogo vidogo. Ziko pia starehe ya anasa. Unaambiwa sigara hii kulingana na afya yako inakudhuru, na pindi unapoivuta basi inachangia wewe kutokuwa na afya njema. Lakini wewe nani? Ziko aina ya vileo, lugha ya kisasa vinaitwa kamnyweso, ambavyo vinakuumiza na unajua vyema kabisa pindi unapobugia, pindi unapovuta, pindi unapominya ilo tonge ukalitia ndani, madhara yake unayajua. Lakini hako katabia umekashikilia. Ndugu mtazamaji, nakwambia na kusihi, wachilia, wachana nayo. Afya yako na heshima yako ni bora kuliko vyote vinavyong'aa duniani. Ning'arishe hata mimi. Chapa comment, chapa like. Na ukipenda sana, kama huja subscribe, fanya hivyo. Alafu video hii mtumie yule ambaye unamjua ana anasa kama hiyo, ili apate kufaidika na kuacha.